Wakiwa wanawasili hapa, na huyu ni nyota ambaye amesajiliwa kwenye dirisha dogo, nyota wa Zanzibar Mohamed Musa akiwa naye anawasili hapa kwenye uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bwana mdogo huyu ambaye Simba wanataraji kumtumia zaidi hapo baadaye. Geti hili la uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baada ya kuwasili na kikosi hicho cha Simba ambacho kinaendelea kuwasili kutoka nchini Uturuki.
Mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Hapa ni uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hao ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamewasili hapa katika uwanja huu wa ndege majira
Kuelekea kwenye maandalizi ya kuelekea msimu Simba
Simba ambayo
kwenda
Super
Au vipi bwana?
Ni cuts tu kaka.
Kama mna shoot endeni kushoot. Haina shida. Sema na shoot, haina shida.
Alikasus.
Kidogo moja moja moja. Wakiwa nao wanawasili.
Baleke.
Ish.
Sasa wameshawasili hapa katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere wakitokea kule nchini Uturuki kwenye pre-season yao ambayo wao wameweza kuitamatisha ama kuivunja kwa tafsiri
Da. Oya.
Ya kushoto, mchezaji ambaye anauwasha kwelikweli, si mwingine ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, huyu ni kapteni msaidizi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huku mbele ni kundi la wachezaji ambao
Weka hiyo. Twende.
Msimu huu na watatumikia Simba kwa msimu mpya na kuvaa jezi ya kijani, kuvaa jezi ya nyekundu na nyeupe.
Kama wana chochote kutoka kwao. Hao ndio wachezaji ambao wana Simba wamepata kuweza kusajiliwa
Angalia huko.
klabu
Toka nimeanza hii ndio
Hizi wanachama wameingia jana.
Kocha Robertinho Oliveira wakiwa ndio wamewasili hapa kule nchini Urusi ambapo walikwenda kwenda kucheza ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya, ambapo kule waliweza kucheza mechi kadhaa, na katika mechi hizo wamefanikiwa kushinda mechi takriban zote, huku wakipoteza mchezo mmoja. Haikuwa rahisi, lakini hatimaye siku zaidi ya 14 zimetosha kule kwenye ardhi ya Ottoman Bay hapa zungumza Uturuki, ambapo Simba alikuwepo, lakini ni miongoni tu mwa mataifa ambayo vilabu vingi tu barani Afrika na hata ulimwenguni vinaendelea kwenda kule kuweka kambi ikiwa ni sehemu ya maandalizi. Unayemuona hapo anaitwa Aubin Kramo
Mike,
mmoja kati ya wachezaji ambao wanataka wamenyanyua kufanya makubwa sana, lakini akiwa anamruhusu sasa kushoto hapo
some new players, huh? Hey, brother, some new players, huh?
kama unavyoweza kuona hapo Che Malone Fondoh, Aubin Kramo, Mazingira ya vifaa.
Now we have a good balance, huh?
Onana miongoni mwa wachezaji ambao kocha anaonyesha amekoshwa nao katika
My new center back, Onana, top score too. Creative, talent.
Oh, kocha anaongea babu.
haikuweza kuwa rahisi kwa
Ongeza sauti wewe.
Nani?
Nenda basi kasi uje kasi.
Wakasusi. Sogeza tupate, kocha anaongea vizuri kabisa.
Make use of this Where is?
Coach, Coach, we see your new player.
Sasa samani mzee.
We see Che Fondoh, we see Aubin Kramo, and this one Willy Essomba. Can you tell us your feeling after these players?
Very good feeling.
Ah ah.
Listen, because it's very important for one big club, the same Simba Sports Club.
Ah, saizi. Kaka.
We have now good balance, okay? For offensive field, for playing attack, okay, for change and our style during game.
Mzee. Unaona sasa mnakwenda kuleta fujo sasa. Sasa mnakwenda kuleta fujo sasa. Umesikia?
You have another one important, the aggressive play with the ball for playing opponent field. You know, will be Simba. Now he can use it too much player in final third of the field. It's very important. My center back is very important for play with Enoch because it's good level too, have experience.
Yeah.
It's very important for Simba. Step by step, our objective will be to be champion.
Tosha. Tosha kaka.
One message for this combination.
For this combination, listen, Simba and the coach believe too much in your capacity, okay? It's very important to give your maximum for Simba to be champion, okay? I believe too much in our players.
Are you head your coach?
Ah.
Yeah.